Hadi tamati. Sasa serikali ya Italia itaanzisha masomo ya lugha ya Kiitaliano kwa wahudumu kwenye sekta ya utalii katika kaunti ya Kilifi ili waweze kuwa na mawasiliano sawa na watalii wengi wanaozuru kaunti hiyo. Balozi wa Italia humo nchini Roberto Natali amesema kuanzia mwezi ujao Kilifi itapokea watalii wengi kutoka Italia ambao watatembelea nchi. Kwa upande wake, gavana wa Tana River Dhadho Godhana amesema kaunti hiyo ina vivutio vingi vikiwemo maeneo ambayo Waitaliano waliishi wakati wa ukoloni pamoja na mbuga za wanyama na fuo za bahari ambazo hazijawekezwa.
Italian for tourism operator. And this is important because we have seen that in this region, in this county, about 1,800 Kenyan young people work in the tourist section. And so we would like that they learn Italian to be closer to Italians coming from holiday. We will see in the next month a lot of Italians coming here. Many of them are owner of houses.
This is a good initiative for cultural exchange. The world now has become one place. People now are interacting and exchanging ideas, they're exchanging experiences. And this event, I think, is one that is meant to broaden the interaction between us.